Of Kenya Police FC, the holders of the KPL, of course, now headed to the final in Kwale, and they'll be meeting Tusker FC. So it's Kenya Police versus Tusker FC in the final of the MOZZART BET Cup 2026 in Kwale. Kwale twasija, Kwale twaja, na mmesikia kwamba sisi na Muyoti wambe leo tunatoka Kakamega, hatujaifika Kwale. Kwa hivyo tunakuja. But Muyoti hapo umetuenjoy. Tunangoja receipts. Anyway, welcome, of course, this is Sports Extravaganza. Tony Kwalanda here with you. Of course, with the team that is Dantos Sibola, Koso, together with Dennis Madekas. Tumekuwa tukitizama hii mechi. We have had a roller coaster of emotions. Welcome, of course, in the next around 20 minutes to now just dissect a little bit of what's been happening. Thank you very much to our commentary team of Kakazema, together with Duncan Mutua, who were able, of course, to give us both fixtures, the first semi-final and next second semi-final, both of them having been decided by penalties. And this, of course, has come to you courtesy and exclusively by TV47. Kama kawa kama dawa, finali pia tutakuwa kule chini, squad nzima. We are carrying the entire studio literally to Kwale County. So mkuwe tayari watu wa Kwale, mnitafutie mahali pa kulala, na mimi naogopa kulala peke yangu sababu naogopa wale watu wananitembeleanga usiku nikiota ndoto. Sasa kwa hivyo nipange. Dante Sibola, of course, what do you make of this game? Congratulations, of course, to the man of the match, Marvin Nabwire. Najua Koso ako pale, ana Koso inamuuma tu, anataka kuongea juu ya Nabwire. Acha tuanze na Dantos.
I think it was a very interesting match, and I think, as I said earlier, any team that goes to penalties inakwanga 50-50, and the best team pale ina emerging the winner. And as the coach said, he expected the game to end early vile alikuwa amepanga, but sometimes what is on the paper na what iko kwa ground, it's so different. But all in all, it's a very interesting match, and I think the final is going to be a very interesting final. And it will be so good again to see a coach like Nicholas Muyoti carrying again Mozzart Cup, because alibeba na Nairobi United. So I think also that's how you define a very good coach. Na hajakaa sana pale Kenya Police. So I think congratulations to him. He's a very humble coach, very quiet. He doesn't talk much. I think he normally talks much with the ball, even anaweza sema. But congratulations to Kenya Police.
Well done, of course. Koso, umeona pale one of your favorite footballers in Kenya, east and central of the sub-Saharan Africa.
North of Limpopo.
North of Limpopo. Mpigie simu za macho zifike.
Yeah, za macho lazima zifike.
What do you think about, of course, must be very good for him. It's a morale booster for Nabwire.
Yeah, exactly. I've talked about this before the second half started. I said Police need to make a few changes, and they've done that. We've seen Ondimo. He also came on, made a couple of, you know, he changed the game. But for me, Nabwire, I predicted this. He just won the player of the match. 45 minutes was enough to win him the player of the match. That says a lot about him as a player. He's such a talent, and I'm so happy for him. For Muyoti, I love Muyoti. He's my absolute favorite coach in Kenya. I was heartbroken when he left us, but I'm so happy for him. I knew like what in the final, like after the BB bread, I interviewed him, and you know, the way he was talking about the team, the squad and everything, I knew watafika final. I knew they will beat Bandari. Final watabeba. There's no, if he plays with, you know, the likes of Nabwire, Ondimo, Malonga also came on, alicheza poa. Yves Kutima, who for me is one of the best signings, January signings so far. He's the top scorer for Police also. So it's amazing. I'm so happy for Nabwire, Ondimo, and of course, my coach, Muyoti.
Muyoti. Muyoti, kuna confession imesemwa hapa na Koso.
He knows, I think.
Mtu yote tutakutumia hiyo clip ya Siati kusema anakupenda. But of course, out of the love of football. But well done, of course, to those. Coach Muyoti, of course, I've seen his career, his journey in life, in coaching, all the way from being a player to where he is right now. Graph yake si ya inaitwanga ni ya kifuluku. Hiyo ameifanyia kazi. You can see the fruits yenye alikuwa amepanda kitambo.
Step by step, step by step.
Najua ndugu yangu hapa Dennis Madheka ambaye amekuwa Kwale, si kama Muyoti. Madheka haendi Kwale. Watu wake wote nyumbani kwao hawarudi.
By the way, team zote amepredict imeenda home.
Kwenda kweli, lakini sasa kule Kwale lazima tu tufike.
Anakuwa na ndugu yake mwingine prediction zao zote.
Imezaliwa huko, lazima tufike huko sababu ya nafikiri hata Bandari wakitolewa, nafikiri kuna mshindi wa tatu na wa nne katika Mozzart.
Kweli.
Kwa hivyo bado Bandari ndio wataanza mchuano wa kwanza wakiwa na KCB.
Kweli.
All the best to Bandari, wapate ushindi wa kwenda namba 3.
Okay.
Lakini Nicholas Muyoti mahali yuko kutoka akiwa player, mimi nikimwangalia hata akiwa FC Leopard, akiwa Harambee Stars. Hata wakati ule Harambee Stars tulikuwa ranking tuko 84. Nafikiri hata ndio tulikuwa tuko juu ranking ya Harambee Stars.
Kweli.
Muyoti siku zote ni mshindi. Sisi tukiwa ndani ya Nairobi United tumeona season iliyopita. Ako NSL hajaingia Premier. Na amegangana na wabambe wote walio Premier. Akamtandika KCB, akamtandika Tusker, akamtandika sijui nani, Kakamega Homeboyz 2-0 hapo Dandora.
Kakamega, Gor Mahia
Kwa hivyo ni mtu wa ajabu sana, ni kochi mzuri yani.
sana.
Na pia nashukuru sababu hata tuko na ile kama mashabiki tuko na ile kitu kinaitwa mimi ni Mcoast, mimi nataka Bandari ishinde yani. Unajua tuna yule unyama sasa wa ushabiki kimpira, lakini sasa ukiangalia Polisi ni wazuri na bila shaka wakiingia finali, ile finali kwao ni rahisi sana.
Yeah.
Si haitakuwa ngumu. Na bila shaka sisi kama wapenzi wa soka tukihitaji tu tuwakilishwe na klabu ambayo yani ina uwezo katika Afrika, naona Polisi is the best. Kwa hivyo kongole kwa Muyoti, kongole kwa Nabwire, kongole sababu Nabwire naye ameweka historia wallahi tena. Sijui ni lini tulipata player ameingia second half akakuwa player of the match. Ni kitambo. Sijui ni lini, hata sijui kama hizo records ziko. Kwa hivyo kongole kwa Kenya Police.
Na najua kwamba timu ya Bandari na mashabiki wote wa Bandari watakuwa nyuma ya Tusker.
Kabisa.
Wafanu wote wa Bandari watakuwa nyuma ya Tusker katika fainali ya MOZZART BET Cup tarehe 14, on the 14th of June in Kwale County. Manake hata tuseme vizuri, tutakuwa Diani. Tutakuwa pale Diani kwa mandhari, wale wenye beach, tutakuwa tunaenda kutoa vumbi pale.
Chimaridhaa.
Tutakuwa pale.
Madafu.
Mimi nafika 2 weeks ahead of time.
Madafu kibao.
Tafadhali nimwambia mnitafutie mahali pa kulala, pahali pa kukula, pahali pa kupika sherehe.
Na madafu maliziko.
But of course, Dantos, tuliona Police Bullets, the sisters of Kenya Police. Now, of course, Kenya Police Bullets wanaenda kupatiwa kikombe. Tayari washashinda, they are the champions of the Women's Premier League. Hawa Police, kina Abud Omar pia wanapigia upato kushinda MOZZART BET Cup. Ile Kwale hakutatoka on the 14th, najua after 14th hivi kutakuwa na a whole week of celebrations in Mombasa. Hiyo najua hata tayari saa hii CS Murkomen na Raymond Omolo PS washa sign budget ya sherehe.
I think first of all, it's a good feeling when in another county for such an event. It's a big event, by the way. It's a very big event. Kwenye watu wanadhani it's a small event. This now, where even the county must take an advantage of that event and market itself. We want to see them maybe coming here, telling us more about the Kwale County, us going there, So many, so many things. But I think also what Kenya Police is doing, it's great because they have structure of the team. I think that's why you have seen Kenya Police Bullets also winning their league. And we saw also Kenya Police when they came in Kenya Premier League, they won the league. So I think the management of Kenya Police is doing a very great job. And some of the teams in KPL wanafaa kwenda pale benchmarking, because some of them are such an embarrassment to the Kenya Premier League, because zile vitu zinafanyika, si vitu tunaweza ongelea. And I think everybody in Kenya Police, the whole, both men and women, kila mtu ako pale anafanya kazi yake specifically ile kazi umepewa. Hakuna mtu anaingilia kitu ingine ama kazi ya msee mwingine, and kila kitu kifanyika na structure, believe you me, tunaweza fika mbali sana.
And of course kufika mbali, hii safari ya MOZZART BET Cup imeanza kutoka kule chini. Teams like BB Bread, teams like Compel, teams like Mfalme, 3KFC, teams za timu hata tulikuwa tunajua, teams like Kuta Collections FC, timu ambazo zinachipuka, ambazo of course they're giving opportunity to boys and girls, men and women opportunity to express themselves on the pitch. That is The impact that the MOZZART BET Cup has had the entire country. At least all the areas have been touched. Wacha ndauliza Koso kama kwao kuliguswa, kama kulikuwa na timu kwao ilikuja. Manake najua nilikuwa natafuta kuona, wacha nitamuuliza kando. But remember, winners are getting millions of shillings. Naambiwa number 1 ako na milioni zake kadhaa. Number 2 milioni zake kadhaa. Number 3 milioni zake kadhaa. Number 4 milioni zake kadhaa. So before I come to you, you can be part of this conversation as we are on the tail end of this show. 0795 045 864 is the number you can call us to share in, of course, about what you think about the Tusker versus Kenya Police final of the MOZZART BET Cup. And also you can WhatsApp us on 0793267279. Talk to us, voice note, video note, yote tuma na ujumbe tuweze kushare. But Koso, millions being won. Na venye of course pia Dantos amesema kwamba kumekuwa na rewards zimepewa ma players. Juzi tumekuwa tunasikia APS Bomet ta ile CS Murkomen alienda huko alichotea watu akasema game ukishinda kila mtu anakula chwani chwani, chwani k, chwani k, chwani k. Hapa MOZZART BET wamekuja watu ni kuchotewa tu, kuchotewa tu, kuchotewa tu, kuchotewa tu. Best ya Koso hapa 100,000 mfukoni, pesa mfukoni, lakini msikate watu wa KRA hiyo pesa. Hiyo pesa tafadhali msikate. But looking at all this, there's a lot of motivation going on. I'm sure you're happy being a football analyst and a commentator.
Yeah.
You've seen, of course, the progress of full football. Pesa inaanza kuonekana kwa mpira ama kwa maoni yako, what do you think comparing kitambo na saa hii?
Yeah, I mean, it's a big motivation, and also considering the fact that Kenya has started hosting big international competitions. We've seen the FIFA that's happened, AFCON, CHAN. So it's a big thing for these players. We don't see the sacrifices that they make. We don't get to see them train, the hustle that they go through, the mentality problems. So hizo vitu zote zinakuwaga behind the scenes. We only watch them on the pitch and that's it. Acheze poa, hajacheza poa, we've just seen him, but we don't know what goes behind the scenes. So I think giving them that money is a big, big motivation for them. Wanajituma sana, sana, sana. And I'm just so happy for everyone mwenye like anachotewa. Yeah, like hiyo ni, yeah, hiyo ni kabisa.
Motivation. Hiyo ni inakupatia morale for tomorrow, na pia wale ambao wanakuwatch wanasema, ah, kumbe my efforts can be appreciated.
Exactly.
We on the tail end nasikia tuko na dakika ngapi? Ni kama vindi 2 3 4 5 6 7. Mavindi, just before ya wawe hata hawajasema bye. Haya, mzee anaongea na. Aya, wacha Madheka tuambie. Madheka, of course, in a minute and a half, Coach Razak alizusha pale. Stadium tunapewa, hatupewi. Polisi wamepewa pewa.
Unaona hiyo kitu amejaribu kuongea, lakini kwa wakati wa kuongea ulikuwa kidogo, ulikuwa finyu sana. Lakini kusema ule ukweli yenyewe hata mimi mwenyewe nimeifeel, sababu we ni Mkenya mkamilifu, we ni Mkenya, wachezaji ni wa Kenya, umekanyaga mchanga uliozaliwa Kenya. Alafu sasa wewe unakuwa wewe eti kocha wa Bandari analalamika kwamba kwa siku mbili wamekatazwa kutrain ndani ya Nyayo Stadium, ambao sasa hiyo kitu si nzuri, si nzuri hiyo kitu.
Turekebishe bana.
Vile turekebishe, sababu hiyo ni mbaya hiyo. Sababu sasa vile wana feel Bandari, wana feel as in venye wako train hizi siku mbili pale ndani ya Nyayo Stadium ndio imewakosi wakapoteza ile mechi.
Favorism.
Lakini kwa kuwa wametrain kama siku mbili, wao wanaamini definitely game ingeisha na dakika 90. Kwa hivyo sio vizuri kabisa.
Tunaomba tafadhali on those allegations ambazo Coach Razak amesema kuhusiana na stadium. Tukwe, najua stadium inatayarishwa kwa Africa Cup of Nations, najua pengine, lakini isionekane kwamba polisi wamepewa alafu mnanyima.
Bandari wamenyima.
Yeah.
Polisi wako na pia uwanja wao kule jamani, mbona mnanyima watu kutoka Bandari?
Yeah.
Wamekuja na madafu alafu mnawaambia watakulia tu pale nje.
Favorism hiyo ni mbaya.
But professionalism,
Hiyo ni mbaya hiyo.
Tukimalizia.
ukiangalia ikiwa professional kabisa kabisa, they were supposed to train at least for 30 minutes ama 1 hour in Nyayo Stadium.
Yes.
But whatever they did ni mbaya because there's no one unaweza patia another team unyime your opponent.
Yeah.
So unfair and it's so embarrassing when it comes to football here in Kenya.
Hiyo ni mbaya sana.
I think they need to look. It's a serious allegation.
Yes, it's an allegation, but has to be looked into it, yes.
Very serious allegation. Yeah.
Yeah.
Tunataka tuangalie tafadhali, manake tunataka MOZZART BET zichezwe, MOZZART BET Cup.
I think it's a very serious allegation.
Tamu sana kali. Tukimalizia one word Koso, 30 seconds, summary of the day for you. Highlight of the day, 30 seconds it was.
My highlight of the day was Nabwire winning the man of the match and Police qualifying, even though Niko na mauchungu kidogo, Muyoti. But I'm so happy for him. Thank you for having me. Thank you for to you the background people.
Team.
It's been amazing, and hopefully I'll be here again.
Mavindi umesikia? Haya basi, Madheka.
Leo kulingana na mimi vile nimeonelea, nimeona upset kubwa tu kwa KCB, walikuwa wazuri na ndio hivyo imekuwa. Alafu pia nyingine muhimu zaidi ni hii kuhusu training.
Yeah,
Hiyo imenisumbua roho yangu sana.
ni ushuru ya Zaraka bana.
Unaruhusu polisi wa train kwa uwanja ambao watacheza, alafu Bandari wasitrain hapa. Na wote ni wa Kenya, hiyo hakuna. Hiyo ni mbaya.
Tutachunguza hiyo maneno. Tujue ukweli, tubaini ukweli ni ipi. Maana hizo ni allegations. We shall baini it.
It's a broad discussion.
Dantos, ukimalizia 30 seconds tukitoka hapa.
I think what I'll say, both the teams zile zimecheza leo, they have done well, but I needed at least one game to end in 90.
Angalau.
That means it means that, but that the whole week mmekuwa mna train ya penalties, which is not good. Sometimes you need to enjoy that 90.
Defense.
But all in all, it was a very good match, and both the teams zile zimeshinda, they were the best today. Let's meet in Kwale.
Yes.
Let's meet in Kwale is the road to Kwale. Remember TV47, Radio 47, Digital 47, Cape Studios under the umbrella of Cape Media Limited. We shall be live. We have an entire squad of 50 men and women capable of storming and stopping the flow of traffic in Kwale County. That you can take to the bank.
Yes.
Unajua CS anatoka huko kwenyu wa sports na tayari ashatuanza kutubukia. You better book early ama unakaa kwa beach. Your choice is yours. Ndege tusha book zote. Thank you very much for watching Sports Extravaganza. Thank you for your thousands of contributions, messages, comments, videos, voice notes. Tunashukuru sana for watching. Thank you, Dennis Madheka. Thank you, Koso. Asante sana. And thank you so much, the Dantos Sibola, for really making time and staying here. By the way, walikula nyama
Ah, tumeshiba.
na chai ya Waluhya. Of course, hapa we have background hao watu wamemumunya vitu.
Kushiba naye tumeshiba.
Asanteni sana. We love guests. We like having, of course, our friends here. Thank you for Nick Mavindi, the producer, Boniface Kimanzi, Scholar, the sound engineer. I saw, is it Babu? Babu, of course, in the graphics department. Edwin on the graphics department. Nikaona ndugu yangu pale MCR, nimesahau jina yake, imenipotea. Simon Dedan. Haya, TX Simon Dedan, wewe ni mtu wa power sana, ulikuwa unapiga simu nyingi sana, ukiangalia kaa nyumbani wanapiga ugali tayari. Mwangi, Mwangi, Mwangi on the technical part to ensure that you are watching everything very live. And of course, on all our partners, Football Kenya Federation, asante sana. MOZZART Bet, thank you really for making our talent be exposed and expressed in our top stadiums. And of course, on behalf of the management and team, we thank you for watching. The STOs, wale wa jamaa ambao walikuwa behind the cameras, tunawapenda sana. Nyinyi ni watu wa power, we msicheke, mkuwe serious. Na nyinyi ni watu wazuri sana. Swahili News is coming up at 7 p.m. Tunawapenda. God bless you. Take care. Right now, as I'm talking over here, Man City 1, Chelsea 0, 73 minutes. I am nimejam, but that nimekasirika hata sasa sitaongea. Endeni, God bless. Tutakutana tu mbele. Ah!
This match is brought to you by MOZZART Bet. Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.